Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tume tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Kajala. Naona Baba Levo na Kajala mambo bado yanaendelea, mambo bado ni mabichi sana. Nadhani kapteni anaweza kusogezea taarifa siku ya jana kwamba Kajala na Baba Levo kidogo walitaka kuchafuana, lakini sasa kumbe hayajaishia tu hapo. Kajala imebidi amfuate mpaka DM, ameenda kumtukana sana na Baba Levo amebidi alete kwenye peji ya Instagram kwenye peji yake, na anadai kwamba ametukanwa sana na Kajala Masanja, ametukanwa sana DM. Kwa hiyo Kajala hakulizika lile jibu ambalo aliweza kumpatia la kwamba naona mtu anayekupumulia hawakutoshi, unataka nikuongezee wengine, unaona. Sasa akawa anajisikia vibaya kwa sababu ye pia Baba Levo aliongea kitu ambacho si kizuri kwa upande wake, japokuwa Baba Levo amejitetea na kusema kwamba yeye hakumtaja. Yeye alisema tu kwamba hata kwenye ile issue ya wale madem mtu na mama yake, mimi nasimama na Kilandage, wale madem ni wezi matapeli. Baba Levo yeye hakutaja mtu yeyote, akasema kwamba Kilandage, tafuta dem mwingine, wale mtu na mamake ni matapeli, wangekumaliza. Umeona, mpaka hapo anakwambia yeye hajamtaja mtu yeyote, kataja tu kwamba Kilandage atafute dem, Kilandage tumjui ni nani, kwa sababu yeye anaitwa Harmonize. Lakini vile vile madem ni mama na mtoto ni matapeli, hajatajwa jina kulingana na maelezo ya Baba Levo. Yeye anakwambia hana kosa kabisa, hana kosa, ila Kajala ameamua kumtukana. Sasa Baba Levo amekuja kuposti ujumbe unasema kwamba nimepokea matusi ya nguoni makali sana huko DM kutoka kwa dada yangu Kajala. Nimemsamehe, najua kapatwa na mhaho 100%. Nimemsamehe na maisha mengine yanaendelea. Nimepata matusi aliyonitukana, sina budi ya kumsamehe tu. Kwamba yeye anakwambia matusi aliyopokea ni mengi sana, lakini yeye anasema kwamba nimeshamsamehe dada yangu Kajala kwa sababu huenda anachokifanya hakijui, kwa hiyo inabidi tu nimsamehe kwa namna moja au nyingine. So unaona Kajala kumbe hakuridhika, akasema kwamba huyu mwanaume anatafuta nini mimi, acha nikamnyoshe. Moja kwa moja akaingia DM akaanza kumtukana kwa kumrushia matusi mazito ya nguoni. Hayo ni maneno ya kwake Baba Levo, anasema kwamba ametukanwa sana na huyu mwanamke, ametukanwa mno. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapa pia akaongeza ujumbe mwingine unasema kwamba nimemsamehe 7 mara 70 kwa sababu sikumtaja jina, ila kaja DM kanitukana sana, amenishambulia kwa kutumia mitandao ya kijamii. Okay, anyway, mimi nashukuru yote, lakini nakwambia yeye hakumtaja. Huyu hapa Edo Kumwembe akamwambia kwamba hauna kifua kabisa mdogo wangu. Baba Levo akasema kwamba nikitoe wapi ndugu yangu? Basi kama umezidi na wewe ndio maana unatukanwa. Mwanaume mzima unafuatilia maisha ya watu, yanakuhusu nini? Anasema kwamba tatizo ukiwa na njaa halafu ukajidhalilisha, njaa inakuishia. Naona aibu mpaka unakuwa na makasiriko. Ndio maana kilichomkuta Kajala ajiandae tu kulea watoto wa Angela. Nimekaa pale basi kwamba shambulizi la aibu hili maskini. Napenda sana kuingilia maisha ya watu, ni halali utukanwe. Nasema kushangilia mahusiano ya watu kuvunjika ni dalili mojawapo ya uchawi. Nasema kumbe kuna hadi matusi ya nguoni. Hebu mtu mmoja anitukane tusi la nguoni nilijue ni la aje. Nasema tupo na wewe hadi mwisho Baba Levo, fundi majumba. Wanasema kwamba alichokifanya Kajala watu tuliosoma Cuba tunaita usinitoneshe jipu langu. Wanasema kwamba nitafute hela uwe chawa wangu Baba Levo. Wanasema kwamba unahitaji kufuatilia mahusiano ya watu. Wanasema kwamba tuyaone kwanza aliyokudhalilisha ndio tukuamini, maana nyie huwa hamwaminiki. Wanasema kweli wanaume au ushirikiano wa kutosha pamoja na kumponda Konde Boy, ila ameamua na kusimama naye kabisa Bennett. Okay, akia la heri kwako bana Bile Baba kwa kumtetea jeshi. Unasema kwamba ila ukishindana na Baba Levo unaweza kuonekana wewe ndo tahila. Mambo anachukuliaga kirahisi sana. Unasema mtumie muamala atoke Sauzi, hana nauli. Mwanae wapo wanashika vinyago tu huko, hawana pesa ya kurudi Bongo, mtumie nauli arudi. Sasa mimi nashukuru kwa ujumbe, maana najua umefika sehemu husika na watu ndo watajiongeza kupendwa.
Imepitwa na wakati saizi watu wapo kimaslahi zaidi. Anasema kwamba akome, ukome kabisa kwa kuingilia mambo ya watu ambayo yasiyokuhusu. Ni halali ya kutukane kwa sababu mnamfuatilia mtu ambaye hana shida na nyinyi, afu ni mwanamke. Masi kwamba da na Baba Levo bana, eti umetokana matusi ya nguoni. Yapi hayo? Sasa niitieni Harmonize aje aone kinachoendelea huku. Anasema kwamba mhao ni mkubwa kwa sisi tunaopenda jetu. Hii safi sana, sio kama tunachukia mtu, ila tunachukia tabia za kuharibu watoto wa watu wa kike. Ni aibu tosha, turudi kwenye maadili, tujiheshimu. Mwanamke aliyevutia kwa mwanaume waliokuwa na yule hajiheshimu. Sijui na maana gani? Unasema kwamba lazima nawe pia upunguze kihelehele. Utendaje kuingilia mahusiano ya watu ambao hayakuhusu kabisa? Ni halali ya kutukane kwa sababu wewe pia umeingilia mahusiano ambayo wewe hauhusiki kwa chochote. Anaingilia mahusiano ya watu ambayo hayamhusu. Kwa ni halali atukanwe, ni halali uonekane umeingia choo cha kike Birevoba. Anasema kwamba mhaho 100% amepaniki dada yetu. Sasa kwamba ndio ukome, huoni wenzako nimekaa kimya, ila ukweli unauma bana. Anasema kwamba yani Baba Levo hapana, wewe ni kichwa kibovu kabisa. Huyu anasemaje kwamba Kajala kapagawa, umri umeenda, imefika wakati stori za wanaume na mahusiano yake anapiga na binti yake. Na hiyo sio laana, hiyo ni laana. Mwili mkubwa, akili kisoda. Mpaka sasa hivi sijampata mshindi wa hili pambano, kila mtu anapambana kivyake vyake. Sema hata wakikutana tena na tembo huenda wakarudiana. Hawa watu hawaaminiki. Sasa kwamba unajua kuboa sana, wengi wanaona unafanya ujinga, ila unatumia akili sana kuishi na watu. Kweli wewe samehe tu mara 70 kwa sababu una akili mno mzee baba. Unasema posti ya nyuma ulisema kwamba ila kugombana na Baba Levo ni kupoteza muda na hamna kitu kinauma kama mtu unamtukana halafu anachukulia poa sana. Huyu anasema kwamba mshamba huyo, achana naye Baba Levo, hata akikutukana sisi tupo nyuma yako, tuko pamoja na wewe, no matter what, tutakusapoti tu. Huyo mwanamke ni mdangaji, lazima tuseme ukweli na ukweli humweka mtu huru. Kwa nini tusiliseme hili swala? Huyo ni mdangaji. Mashabiki hao Baba Levo anakwambia usiwe na wasiwasi, huyo mwanamke lazima tumwambie, tumchane, tumwambie ukweli wake, aache tabia za udangaji. Ukweli ndo huo. Bwana, wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza ndani ya channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe.